Je, wajua ya kwamba afya bora katika jamii inaanza na mimi na wewe? Msikilizaji, nikukaribishe katika usikilizaji wa episodi hii ya leo ambayo tunazungumzia mada inayohusu afya bora na ustawi wa jamii. Hii ni Efron Digital Podcast. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunazungumza masuala mbalimbali yanayojiri na kuwepo katika jamii yetu, uchumi, siasa na mengineyo kadha wa kadha. Mara nyingi tunapozungumzia afya tunawaza tu juu ya upatikanaji wa huduma za matibabu na jinsi ya kudumisha afya yetu binafsi. Msikilizaji wangu, hata hivyo unapaswa kufahamu kuwa afya ni zaidi ya hilo. Ni muhimu kutambua kwamba uwajibikaji wa kiafya hauhusiani tu na kujali afya yetu binafsi, bali ni kwa kugusa sehemu kubwa ya jamii. Tunapoimarisha uwajibikaji wetu katika sekta ya afya, tunafanya kazi ya kutatua matatizo yanayoikabili jamii yetu na kusaidia kujenga jamii yenye afya na ustawi. Mfano, ni wajibu wa kila mwanajamii kuhimiza unawaji wa mikono baada ya kutoka chooni ili kujiepusha na magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu. Bila shaka ingali unakumbuka ya kuwa kwa kuhimiza suala la unawaji mikono katika jamii tumeweza kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa UVIKO-19, mojawapo ya ugonjwa ulioutikisa ulimwengu kwa siku zilizopita hivi karibuni. Hivyo msikilizaji wa episodi hii unapaswa kufahamu kwamba kuhimiza baadhi ya masuala yanayohusu afya katika jamii ni wajibu wa kila mmoja wetu na sio kuwaachia watoa huduma za kiafya peke yao. Kwa kufanya hivyo, tunaweza kupunguza maambukizi ya magonjwa na kutengeneza jamii yenye afya ambayo itachangia nguvu kazi na kukuza maendeleo ya taifa letu kwa kuwa tuna afya njema. Uimarishwaji wa uwajibikaji katika sekta ya afya unaweza kuchangia kutatua matatizo mengi katika jamii na kuifanya iwe yenye afya na ustawi. Pamoja na hivyo, kuna changamoto ambazo zinakwamisha jitihada za uwajibikaji, ikiwemo ufisadi na ubadhirifu, matumizi mabaya ya rasilimali za afya na rushwa. Changamoto hizi huweza kusababisha kukosekana kwa uwajibikaji, ambapo ufisadi unaweza kuchangia kupotea kwa rasilimali muhimu ambazo zingeweza kutumiwa kuboresha huduma za afya. Ni jukumu letu sote kama jamii kuhakikisha kila mmoja wetu anatunza afya yake na afya ya mwenzake katika kutengeneza jamii yenye afya bora na furaha, ambapo italeta chachu katika masuala ya maendeleo ya jamii na kukuza pato la taifa letu kwa ujumla. Hatuwezi kukuza uchumi wa taifa letu kama hatuna afya bora. Langu jina ni Efron Mkungirwa. Tukutane tena hadi wakati mwingine katika episodi ijayo. Hii ni Efron Digital Podcast. Asante.